Hii barabara kama last week tumekuwa tunangojea lori ya kuleta material site. Lori imeanguka kwa barabara hapa chini kwa sababu barabara ni mbaya. Serikali yetu haitushughulikii. Tumejaribu kupeleka malalamishi kwa ofisi, hazijafua dafu. Tunaomba mheshimiwa, mahali popote ulipo, kama unasikia, kama unapata huu ujumbe, tafadhali jaribu kushughulikia hali ya barabara zetu.
Mheshimiwa bana MCAs, mimi nakumbuka ukikuja kuomba kura, sisi tulijitokea kama vijana wote tukakupea kura. Lakini tangu tukupee kura mimi sijawahi kuona tena huku chini.
Ndio sasa.
Kusema tu ukweli, mimi sijaona MCA tena huku chini.
Kweli kweli.
MCA bana, utoke utundie barabara, vijana wako tunaumia bana.
Kabisa. Hey. Kweli kweli.
Kwa sababu tunadai haki yetu. Barabara kutoka Ndengelwa mpaka Pamusi Bridge, barabara ni mbaya, imeharibika. Barabara zote ndani ya Bukembe West Ward ni mbaya. Kuna barabara kutoka Ndengelwa Junction mpaka Chemche kwa junction ni mbaya. Kuna barabara kutoka kwa John na Lianya inaenda mpaka Chemche Secondary School ni mbaya. Sisi tunauliza kama vijana, kwa nini ndani ya Bukembe West Ward miradi zote zinachukuliwa kama manifesto ya wanasiasa? Barabara zimeharibika. Hii barabara ya kutoka Ndengelwa mpaka Pamusi walituambia, Wangamati akikuja kwa kiti alituambia 100 days anatuwekea lami. Hawajaweka, miaka 5 ikaisha. Lusaka akakuja, wakakuja hapa Muyai na senator na spika wetu Wetangula wakatuambia tukipatia Wakoli akuwe senator 100 days wanatuundia lami. Hawajaweka. Aswa sisi hapa Kenya corruption ni mingi. Wanalocate pesa, aswa hizi barabara wao wanalocate pesa kila mwaka za maintenance. Lakini time wanakuja kutulimia hizi barabara zetu, wanaleta excavator inalima na hawaweki maram, wanaachia hapo. Ama wanaenda wanachimba udongo, wanakuja wanatuundia, wanamwaga kwa barabara, wiki mbili wiki tatu barabara ishaharibika. Na ni pesa ya mwananchi, ushuru wa mwananchi. Sisi tunaibiwa kama vijana, ndio maana barabara zetu zinaharibika kila wakati.